Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nisingekuwa hai leo kulingana na maisha ya dhambi niliyoishi miaka michache iliyopita nyuma. Kipindi hicho naitwa Rasta. Nakumbuka tangu kukua kwangu, kile kitendo cha kutengana wazazi wangu nikiwa mdogo, ilikuwa katika maisha ambayo nilianza chokola nikiwa mdogo, nilianza kucheza kamari nikiwa mdogo. Nilizani maisha yangu ndivyo yalivyo na nikajua ndivyo nitavyoishi mpaka nakufa. Lakini nimejua Kristo ndio jibu la kweli. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yangu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwa namna alivyokuwa msaada mkubwa kwenye maisha yangu. Nami napenda kusema na sitaacha kusema mpaka naondoka chini ya jua hili kwamba heshima ya mchungaji sio kundi kubwa la watu. Heshima ya mchungaji anagusa maisha ya watu kwa namna gani? Heshima ya Kristo ni kuwa na majibu kwa watu. Heshima ya Kristo sio wingi wa kanisa au sio wingi ukubwa wa washirika walionao. Najaribu kuongea kwa uchache, maisha yangu yaliharibika sana. Sikuzani kama kuna siku nitasema Yesu asifiwe. Sikuzani kama kuna siku mkono utashika Biblia. Sikuzani kama kuna siku nitaabudu na kulia kwa machozi. Sikuzani kama kuna siku nitavaa hata suruali ya kitambaa. Maisha yangu yaliharibika tikitiki. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yangu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Nakumbuka kipindi hicho naishi Kiwalani, Dar es Salaam. Maskani yangu ilikuwa inaitwa Chafu Tatu, hata sasa ipo pale. Nimenunua sana makahaba Buguruni, nimenunua sana makahaba wa mama wao wanaojiuza 1,500 vyumba kwao, kondom kwao. Maisha yangu yaliharibika, maisha yangu yalikata tamaa. Kiukweli, wakati mwingine unajaribu kutafakari na kujiuliza, maana nilitanga tanga huku na kule nikitafuta msaada, lakini sikupata tumaini. Ndio maana naimba katika nyimbo hii ya kwamba nisingekuwa hai ningekuwa nimekufa, nisingekuwa hai leo, nisingekuwa hai siku ya leo. Ndio maana nasema hata nikiwa jela nitaimba, hata nikiwa uraiani nitaimba, sitaionea haya Injili pamoja na mtu wake. Ni kwa nini nimeweza kuzungumza siku ya leo? Nataka nikwambie heshima ya kanisa sio mchungaji ana gari la samani kiasi gani. Heshima ya kanisa, mchungaji, washirika wako wana afya gani? Washirika wako wana hali gani? Heshima ya kanisa ni kuwa na majibu kwa watu, sio kuwanenesha tu kwa lugha, sio kuangusha mapepo. Kanisa sio sehemu ya kufanyia mbwembwe. Kanisa ni kuwa na majibu kwa watu. Kanisa sio sehemu ya kufanyia mbwembwe. Nikwambie tu kwamba tunaishi na watu wengi ambao tuko nao mtaani, ni watu ambao wanajua tunaabudu na wanaona tuna matamko makubwa kuliko maisha tunaishi nayo. Ndio kimekuwa sababu kubwa na mlango mkubwa wa kulidharau kanisa. Unajaribu kuangalia viongozi hata wakiliheshimu kanisa kwa sababu ya wingi wa watu ulionao, wanaliheshimu kwa sababu wanajua hapo atapata kula akiingia kwenye upinzani, anajua atapata kula akiingia kwenye kuhitaji kula, lakini sio viongozi wengi waliheshimu kanisa kwa sababu ya kuwa na majibu. Lakini baba zetu wa imani au mchungaji wangu Mbarikiwa Mwakipesile tunamwita baba kwa sababu ya kutubadili tuliokuwa mateja, tuliokuwa vibaka na kutufanya kuwa na maisha aina hii. Kabadili makumi kwa maelfu, kabadili makumi kwa maelfu, kabadili makumi kwa maelfu, kabadili maisha yao. Sio kitu rahisi mtu kuacha wizi na kuwa raia mwema na faida kubwa kwa jamii. Mimi nikwambie, kanisa heshima yake imejificha kuwa na majibu kwa watu. Kisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 3 kuanzia mstari wa 6 na kuendelea, mstari wa 17, utakuta Danieli, kuna mfalme aliota ndoto. Ile ndoto ilimtatiza, alikosa usingizi.
Aliita waganga wachawi, walishindwa kupata majibu. Lakini alipokuja mtu wa Mungu, alipokuja mtu wa Mungu aliweza kupata majibu. Na hiyo ndiyo heshima ya kanisa tangu zamani. Ukiangalia kwa Yusufu, Yusufu heshima yake alipoitafasiri ndoto ndipo ilipopatikana heshima. Alipotoa tafasiri ya ile ndoto ambayo ilimnyima usingizi mfalme. Heshima ya kanisa ni kuwa na majibu kwa watu. Heshima ya kanisa sio jengo kubwa ulilo nalo. Hiyo ni heshima ya kitambo. Hiyo ni heshima kama heshima tu ya uongozi, na yenyewe ni heshima kwa sababu hiyo ni heshima ya mchungaji. Lakini kiukweli kwa Mungu ni mwepesi sana. Kisoma katika Danieli anasema waongozao watu kutenda haki watang'aa kama nyota. Danieli sura ya 12 utakutana maneno hayo. Waongozao watu kutenda haki watang'aa kama nyota. Lengo la Mungu alitaka tuwasaidie watu waishi katika haki. Ni kwa nini wachungaji wanakufa vifo vya aibu? Ni kwa sababu wanaongoza watu kuishi katika maisha yasiyo sawa. Leo unakuta washirika, washabiki wa timu ya Simba, unakuta mchungaji anasema mimi ni mshabiki wa Simba, mshirika anasema mimi ni mshabiki wa Yanga. Ni kwa sababu kanisa limekosa ladha. Hakuna majibu katika kanisa. Ladha ya Kristo haipo ndani ya kanisa. Ndio maana mtu anaanza kushabikia Simba, anashabikia Yanga, anashabikia mashetani wekundu. Ni kwa sababu ladha ya wokovu imepotea. Nikwambie, ladha ya wokovu bado ipo. Kristo alipokuja aliacha system. Kristo alipokuja aliacha njia. Anasema mimi ndo njia ya kweli na uzima. Yeye ndio njia ya kweli na uzima. Kuna utaratibu aliacha, utaratibu wa maombi, utaratibu wa kufunga, utaratibu wa kuishi katika haki, utaratibu wa kuishi katika unyofu. Mungu atazami mapenzi yetu. Mungu atazami tulichokisomea katika vyuo. Mungu analitazama neno lake apate kulitimiza. Yeye Mungu analitazama neno lake, atazami mapenzi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nikwambie tu kwa uchache ya kwamba heshima ya kanisa ni kuwa na majibu kwa watu. Heshima ya kanisa, heshima ya mchungaji ni kuwa na majibu kwa watu. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe.